Hello people, huyu hapa ni Ken. Karibuni tena KenTech Construction. Hapa kama kawa, kama dawa, kama ibada, tunaongelea mambo ya ujenzi, na kila Ken akifanya jambo lazima niwaonyeshe, lazima kila kitu tunafanya niwaonyeshe ili muweze kuona ile progress tunayoichapa. Tulianza hapa kazi on Thursday last week, leo ni Wednesday. Ni three bedroom, ni nyumba kubwa, ni kubwa, hata ili ni challenge kidogo, imechukua mabati karibu 120, lakini tumeimaliza leo. So mimi vile nilikuwa nawaambia, mimi na team tunajaribu kukazana, tufanye kazi kwa wakati, kwa muda, tuimalize ili tusonge kwa client wengine. Najua mko wengi mnahitaji huduma za Ken. So nataka nionyeshe hapa ile project ya Eldoret imekamilika roofing, sasa ni ceiling joints zinaendelea. So asanteni kufuatilia KenTech, na mimi naye naendelea kuonyesha mazuri. Hiyo nyumba ndio hii imekamilika. Mabati ilikuwa ni Covermax, hii tunaita box profile. Hii ni Covermax kwa MRM. Kila kampuni huwa ina jina lake. Sasa hii nyumba imekamilika, ni jioni na ni Mungu pia alitutengenezea weather. Tumefanya kwa wiki moja, hakujanyesha mvua. Sasa tunangojea mvua ikuje itufanyishe mtihani, ile interview ya kuona kama nyumba iliisha, ilikamilika ama ina leakage. Lakini nijuavyo, mimi na my team huwa tunafanya na utaratibu na tuko sure hapa hamna tatizo lolote. So tutasonga mbele, tumeenda tumeiweka fascia board, kila kitu, nyumba iko smart maridadi. Hii hapa kuna hii design ya dirisha kutoka nje. Dirisha huwa ni dirisha za bedrooms, huwa zinatoka nje kidogo, zinaleta karoof kana penetrate, kanaleta shape ya gable, huwa kanatoka very smart. So naendelea hivyo. Hii ilikuwa na veranda ya kipekee, ilikuwa circular, na itengeneza hivyo, tumeiweka fascia board, tumeiweka mabati, tumekamilisha hii kazi. So hii hata porch ilikuwa ni ya hii dining. Hii ni nyumba ya kipekee ambapo hata dining pia ilikuwa ni hivyo hivyo circular. So tunaendelea kumaliza, juu imekamilika. Kama kawaida, tukimaliza juu tunakula itaywa, manake ingoho, yaani kuku tumeikula kwa vizuri kabisa. Client ametushughulikia vizuri, amekuwa cooperative, ameleta material kwa wakati, hata ile lace akalete hiyo, ukileta huwa ananisupport mimi kumaliza kazi yake kwa wakati. So wewe ambaye unataka kujengewa nyumba, fanya quotation na mimi, nikupe quotation mapema, ujipange, uweke material chini. Material yakiwa chini na iwe niko na accommodation mzuri, inanipa nafasi, naweza kuja hata na watu watano ama mafundi wa sita. Tunafanya hiyo kazi kwa haraka, alafu tunamalizana. Material ikichelewa, ndiyo fundi huanza kutoka, anaenda kuangalia kazi zingine, anaenda mambo mengine. Sasa ile jina ya fundi kuwa mkora inaingia. Lakini ukiweka hapo material vizuri, fundi akupee quotation, wewe naye ulete hizo vitu zote. Jambo lingine, jaribu kuweka kakitu kidogo miscellaneous. Kuna miscellaneous, kitu inaweza haribika, mabati inaweza haribika, inaweza jigwara ikuwe vibaya, inaweza kuwa less, kuwa na miscellaneous kidogo, ile ambayo inaweza kusaidia wakati wowote. Ama ile vitu iliyoko ikitosha, unaweza amua kuendeleza kajambo kengine na hiyo miscellaneous. So wakati unafanya budgeting, unaweka pia miscellaneous. Nyumba imekamilika. Ken, mimi nimefurahi, namaliza hii, nafuata hiyo ingine sasa. Hiyo ingine iko hapo mbele ni wewe nafuata. Jua tu ni wewe. Okay, muendelee kuwatch na kusubscribe. Ken yako hapa na mengi mazuri.